Ifuatayo ni simulizi ya Kifo Mkononi. Katikati ya mapambano ya tumbo lake, anajipata katika mkasa mzito na binti wa Kiarabu. Ni nginjanginja za kuyaokoa maisha yake huko mkoani Tabora. Kifo Mkononi ni simulizi inayomuhusu kijana mzaliwa wa Mpanda, Moi Dodo, na hii ni simulizi ya Kifo Mkononi. Ni Kifo Mkononi. Kwa wale wasionifahamu, mimi ni Moi Dodo. Kwa wiki moja sasa, maisha yangu yamekuwa ya mahangaiko makubwa. Ninaishi kwa kukimbia kimbia. Niko na binti wa watu, Rubaya. Katikati katika adhima yake ya kuondoka mikononi mwangu, tunakutana na adui yetu, Malik. Nimepata wazo muhimu na sasa niko safarini mimi na Rubaya kuelekea Mbeya. Lengo na madhumuni ni kumuhamisha tena adui yetu Malik. Ni katika sehemu ya 28 ya Kifo Mkononi. Kuzipata sehemu zilizotangulia, tembelea ukurasa wa YouTube Hekaya za Mpita Njia. Gari iliendelea na safari. Wakati huu safari ilikuwa imekaribia kabisa kufika Vwawa, maana sasa tulikuwa tunaivuka Tunduma na sasa tulikuwa tupo Ihanda, eneo la mwisho kabla ya kuingia Vwawa. Ni Kifo Mkononi. Kwa hesabu zangu, Vwawa palikuwa panatosha kufanya nilichokusudia, japo muda huu dereva alinihakikishia kupata gari za Mbeya na safari ingekuwa nyepesi tu, yaani kupita Mlowo kisha Ruanda, alafu kuikamata Songwe na Mbalizi kabla ya kuliona jiji la Mbeya. Saa 3 usiku tulikuwa tunashuka Vwawa mjini tayari kwa kazi. Unasikia? Tuna nusu saa tu hapa mama lake. Inabidi tujitahidi kuzitumia vizuri, sawa? Gari ya mwisho kwenda Mlowo ilikuwa inaondoka saa 4 usiku na tulipaswa kukimbilia huko ama kurudi nyuma mpaka Sumbawanga. Tulipaswa kukifanya tunachokifanya hapa kwa nusu saa, kisha tuondoke hapa ama tuende Mlowo ama turudi nyuma mpaka Sumbawanga. Hii ingekuwa rahisi kwetu kurudi Mpanda bila kukutana na Malik.
Ah, wewe abiria Mbeya, abiria Mbeya! Mbeya haraka, Mbeya haraka, Mbeya haraka, Mbeya haraka!
Sauti ya mpiga debe ilisikika kwa mbali. Ah, nilisimama nikageuka kutazama kinachosemwa. Gari ndogo aina ya Paso ilikuwa imepaki na roho ya safari ikaniteka tena. Au Ruby, twende. Nilimkamata mkono Ruby tukakimbilia kwa gari. Jamani! Alitaka kusema akishangaa maamuzi yangu, lakini sikumpa hiyo nafasi. Kichwani niliamini kwamba jambo hili likifanyika Mbeya mjini litafana sana. Ingekuwa rahisi zaidi kumpiga chenga Maliki nikiwa jijini. Hii ingepunguza uwezekano wa kuhisiwa kurudi Mpanda. Dereva wa gari hii alikuwa mtu wa watu sana, rafiki aliyefanya safari kuwa burudani. Safari ya kilomita 126 kutoka Vwawa ilitupitisha Mbalizi, ikatufikisha Mbeya saa 5 usiku. Mimi naelekea Mwanjelwa, niwaache wapi nyinyi? Braza, kama utakuwa unafahamu msikiti wowote, tunaomba utupeleke hapo braza. Kazi iliyotuleta ilipaswa kufanyika usiku huu na mapema alfajiri sisi tuondoke. Na vile nilikuwa nimeweka kibarakashia kichwani, nilionekana mcha Mungu kweli kweli. Dereva alitupeleka mpaka msikitini akatuacha na kuondoka zake. Ruby, kumbuka wewe ndio mzungumzaji hapa, sawa? Mpango hapa ilikuwa ni kumfanya Ruby aonekane bila mimi. Yaani kila mtu afike msikitini kwa wakati wake, ili kama wakina Malik wananitafuta mimi, basi wasahau kuhusu mimi kwa muda, maana sasa Ruby yuko peke yake. Baby, unadhani nitaweza kweli? Usinichokoze tafadhali, usinichokoze. Oh. Nilimwambia kwa macho na maneno. Kwa semina niliyompa njia nzima, hakupaswa kabisa kuniletea stori hizi za kijinga. Sawa, nitajitahidi. Nje ya msikiti kulikuwa na mwanaume mmoja. Tukamwendea mpaka mahala alipo. Baada ya salamu tulimuulizia imamu wa msikiti.
Ah, mnataka funga ndoa sasa? Ah, mjachelewa. Hamjachelewa sana.
Mwezi wendo kanda makasho, unajua. Ramadhani iko mlangoni.
Tulitazamana na Rubaya tukistaajabu kuhusu ya Ramadhani. Dunia ilitumeza hata tusijue lolote linaloendelea kuhusu dini. Ruby mwenyewe licha ya kuwa ni binti wa Kiislamu, lakini sikuwahi kumuona akiswali. Labda kwa sababu ya misukosuko yetu. Labda.
Imamu yupo kwa kikao. Naona wanatoka. Twendeni wale pale.
Wanaume watano walikuwa wanatoka ndani ya msikiti majira haya ya saa 5 usiku.
Shehe, samahani. Vijana hawa wana shida nawe. Wanataka kuwahi Ramadhani. Ni jambo jema wakifunga ndoa.
Ndoa? Mbona usiku? Imam alishangaa akasita na kusimama. Samahani shehe. Sio ndoa, ni jambo muhimu kabisa. Ilibidi mimi niingilie kati. Maana yule bwana ndio alikuwa mchangamfu, lakini aliongea kuliko kawaida. Haya shehe, tukae hapo. Shehe alikubali, tukaelekea kuketi. Ehe, niwasikilize. Alifungua mlango wa mazungumzo imamu. Nikatulia tuli, nikamtupia jicho Rubaya, lakini yeye alikuwa ametazama chini na sikuona dalili yoyote kwamba atazungumza hapa. Dakika 2 tu zimepita, nilitoka kumuonya Rubaya kwamba yeye ndio atazungumza hapa, lakini ni mwanamke huyu ina noma. Okay, shehe, mimi naitwa Mwangala na mwenzangu ni Rubaya. Niliamua kuingilia kati kuokoa jahazi, moyoni nikiwa na hasira kweli kweli. Hasira za kwa nini Rubaya eneo la kuzungumza yeye amekaa kimya. Sasa kulikuwa na maana gani kunichosha njia nzima kumfundisha kitu cha kufanya? Si ni bora ningekaa zangu kimya tu kulinda nguvu zangu. Mimi ni mkazi wa Makambako, nafanya kazi za utingo kwenye magari. Nilianza kumweleza shehe. Nikaeleza kwamba katika kazi yangu nilikutana na Rubaya. Sasa huyu binti hakuwa na nauli. Kwa hiyo baada ya kumbana sana ndio akanisimulia shida yake shehe. Huyu binti kwao ni Tabora. Na kwa jinsi alivyonieleza, kwa bahati mbaya alipotea akajipata yuko huku. Ingawa mimi nahisi kuna tatizo kubwa zaidi hapa. Mimi nilijaribu kuwapigia kwao lakini hawakuniamini. Wakasema kuna vijana wengi wameshafanya hivyo ili kupata zawadi, lakini mwisho wa siku binti hawakumpata. Nilitengeneza uongo utakaojibu swali la kwa nini yeye ampigie simu. Sasa wewe ni kiongozi wetu, utaaminika kirahisi sana. Sasa nilimweleza hii ndio sababu kwa nini nimemleta kwake. Kwa kuwa yeye ni imamu, huenda wakamwamini kwa haraka sana. Sasa shehe, na ili uaminike vizuri mkuu, mimi natamani mfanye vitu viwili usiku huu. Kwanza nilielekeza ipigwe simu Tabora kwa shehe wa wilaya ambaye nilihisi atakuwa na mawasiliano naye. Huyu amuombe awasiliane na mama yake na Rubaya. Pili, nilimuomba atusaidie kumpigia simu kaka yake Fami ambaye bila ya shaka angepokea Maliki huko Mpanda. Niliamua kuachana na mpango wa kumpigia imamu wa msikiti wa Tawakal, maana swali lingekuwa moja tu. Njia nyepesi ilikuwa ni kumpigia simu Fami iliyohakiwa na yule mjinga, na kama angekuwa ameacha kuihaki ile simu basi atapata taarifa kutoka Tabora, maana mzee Nasoro alikuwa maarufu sana na kesi yake ilifahamika mpaka msikitini. Shekhe wa wilaya lazima angemjuza mzee Nasoro kuhusu jambo hili. Mzee Nasoro angetuma taarifa kwa Maliki na huu ungekuwa mwisho wa mchezo. Na ieleweke wazi shekhe, mimi sihitaji senti yoyote kama zawadi. Baada ya yote haya mimi nitarudi zangu nyumbani na amani moyoni. Nilijivika kanzu ya utu wema na unyenyekevu katika maovu yangu. Naomba hii na iwe sadaka yangu ya Ramadhani hii tukufu. Nilihitimisha maelezo yangu ya uongo mweusi uliojaa hila mbele ya mtumishi. Maelezo ambayo alipaswa kuyasema Rubaya, lakini bahati mbaya akashindwa. Kwanza shehe, nikupongeze. Ustazi nani vile Mwangala. Binti, pole sana. Wewe tutaongea vizuri kesho. Huu ni moyo wa kipekee sana umeuonesha shehe.
Jambo la baraka ni kwamba namba za Sheikh Mtoro wa Tabora ninazo.
Alianza kuleta matumaini katika maelezo yake Sheikh.
Na Sheikh, mimi nashukuru sana. Ningependa kujua hatima yake binti huyu kabla sijamkabidhi kwako ustaz.
Maneno yangu matamu yaliitoa simu mfukoni, kazi ikaanza bila kusita. Simu ya kwanza ilikuwa ni ya Shekhe wa wilaya ya Tabora, Sheikh Mtoro, ambaye aliomba aongee na Ruby kumuuliza vitu vichache.
Mwambie mama anitumie nauli, ustazi hapa atanisaidia kurudi, au amtume kaka Fami aje atanikuta hapa msikitini.
Rubaya alizungumza na ustazi, na baada ya majibizano ya dakika 2 alikamilisha mazungumzo na Sheikh. Kisha ikapigwa simu ya Fami mara 2, iliita haikupokelewa. Lakini mara ya tatu simu yake ilipokelewa haraka na sauti ya Malik ilisikika, maana Sheikh aliweka loudspeaker. Baada ya Sheikh kujitambulisha na kumpa sababu za kupiga simu, aliomba kuongea na Rubaya.
Kaka samahani, siku ile yule mtu alinitoroka na pesa yote ulionitumia.
Akamweleza kwamba hakujua alielekea wapi na ndio maana akawa anahangaika.
Yaani kaka, nateseka mimi.
Nilitamani kucheka sana, maana hiyo haikuwa sehemu ya maelekezo yetu.
Ningekuwa na simu hata ya tochi tu, siku nyingi ningekuwa nimerudi nyumbani.
Alianza habari mpya ambazo kamwe sikumueleza. Nikaanza kufanya juhudi za kumuomba akate simu, lakini nilifeli.
Yaani sina hata hela moja ya kununua. Yaani
Sasa nilianza kukasirika nikijikoolesha ili ajue na kataa.
Inatosha.
Nilimnyang'anya simu nikampa ustaz.
Oh, she ungemwacha tu. Halo.
Alafu akaendelea na simu Sheikh.
Unasikia, acha ujinga wewe. Acha nani.
Niliuma meno wakati na mumunya maneno kwa hasira ya matusi ndani yake. Aliniangalia kwa jicho la
nimefanyaje,
japo alielewa kosa lake.
Sawa shehe, atalala kwangu na nitamtunza mpaka utakapokuja kumchukua.
Bila shaka alimuomba shehe kumtunza Ruby hadi atakapokuja. Baada ya simu ya Malik iliingia simu nyingine haraka sana, na ilipopokelewa alikuwa ni mama yake Rubaya. Wakazungumza na shekhe kidogo, alafu akaomba kuongea na mwanae ambaye kwa siku 5 sasa hakuwa amemuona au hata kumsikia tu. Mpango wangu mpaka sekunde hii ulikuwa unaenda sawa sawa kama nilivyopanga. Lakini mara Ruby alipopokea simu ya mama yake alitoa loudspeaker na tena akaomba akaongee pembeni kidogo. Kosa jingine ambalo nisingeweza kulirekebisha lilikuwa linakaribia kutokea. Kwa mara nyingine tena Ruby alikuwa ananikosea heshima. Aliyavunja makubaliano yetu wazi wazi bila kujali. Tulikubaliana tangu awali kwamba tukiipata simu aongee kwa kuweka loudspeaker ili mimi mchonga ramani niwe najua kinachoendelea na iwe rahisi kumwelekeza cha kuongea. Sasa sikujua kama Ruby ataongea yale tu tuliyokubaliana au ataweka ya kwake. Kumzuia pia kwa sasa nisingeweza, kwa sababu nilishajitambulisha vingine. Ningekuwa na sababu gani ya kumzuia mtu asiongee na mama yake? Nilikasirika sana, lakini nilijitahidi kujibu maswali machache ya shekhe bila kuonesha vurugu za moyo wangu.
Huyu mjinga anaweza kamueleza mama yake ukweli kuhusu huu mchezo wangu. Sasa itakuwaje kama mama yake pia mawasiliano yake yamehakiwa na Malik?
Niliwaza wazo juu ya wazo. Vipi kama mama yake ana maelewano mazuri na mzee Nasoro akavujisha siri yetu? Kazi ya jasho na juhudi za akili vyote vitakuwa vimeenda bure. Yaani hakika nilijiapiza moyoni kumtoroka Rubaya hapa na kumtelekeza. Kama ningejua amefanya kosa hilo, huu ungekuwa usiku wangu wa mwisho kwake na wala nisingeumia tena. Nilisubiri kwa hamu kubwa mrejesho wa simu hiyo. Nilikasirika sana, lakini nilijitahidi kujibu maswali machache ya Sheikh. Asante Mungu kwamba hakuniuliza maswali kuhusu eneo nililotoka.
Yaani angeniuliza tu Makambako mtaa gani unaishi, ningejikuta mtegoni mimi.
Shehe, samahani. Hivi nifanye nini ili niwe na Ramadhan yenye matokeo?
Niliamua kumuuliza maswali ili kumzuia kiakili kuuliza maswali yatakayoharibu shughuli nzima hapa.
Shehe, jitahidi Mola wako asije kukuona pale alipokukataza na asije kukukosa pale alipokuamrisha.
Shehe, una maana gani? Nilimuuliza safari hii kwa udadisi wa ukweli.
Kwa mfano shehe, Mola ametutaka tuswali. Akija basi asitukose tukiwa tunaswali, na ikiwa ametukataza kudai riba, basi tusiwawekee wengine riba.
Aligeuka kunitazama usoni, akatulia, alafu akafungua kinywa chake tena.
Hayo mambo mawili ndiyo yanayoitwa ucha Mungu,
alikamilisha sentensi yake.
Aha. Sasa nimeelewa shehe.
Nilitikisa kichwa kama mwelewaji kweli. Bahati mbaya nilipata neno mwafaka katika wakati mbaya.
Sasa kujibu swali lako ustazi nani ulisema, Ustazi Mwangala, ili uzifaidi neema za Ramadhan.
Alikuwa serious sasa kuliko nilivyodhani. Nami nilifurahia kwa sababu mbili. Kwanza, alipoteza mwelekeo wake wa kuniuliza maswali nisiyoweza kuyajibu. Pili, aliniondolea kwa kiasi fulani wasiwasi niliokuwa nao kuhusu Ruby na simu yake.
Ramadhan ni mwezi wa kuzidisha ibada, utu na matendo ya upendo kwa kila kiumbe.
Alimaliza akayaondoa macho yake kwangu na kutazama mbele. Akaruhusu ukimya ambao badala ya kutafakari neno lake mimi nilimrudia Ruby. Kwa dakika 15 hivi alizungumza na mama yake bila kujali kitu chochote. Alafu alirudi mpaka tulipokuwa akamkabidhi simu Sheikh akisema ongea naye.
Ndio, sawa, wala usijali. Huyu atalala kwangu nyumbani na mabinti wenzie. Wala usijali. Haya, uwe na usiku mwema. Haya.
Sheikh alisema kisha akakata simu. Kwa hiyo pia sikuambulia kitu chochote kilichosemwa upande wa pili. Nilijaribu kumtazama Rubaiya japo ni baini lolote katika uso wake, lakini sikugundua kitu chochote kile.
Sasa shehe, umesema utalala wapi vile?
Alinirushia swali Imam. Nilipepesa macho kumtazama Ruby kisha shehe nikitafuta majibu. Mimi nitakesha kwenye nyumba ya ibada shehe. Hilo ndio jibu rahisi nililoweza kulisema kwa sasa. Katika skripti yangu ya awali sikuliweka sawa swala hili la kulala. Kwa bahati mbaya utambulisho wangu ulitosha kuninyima chumba kwa shehe.
Inshallah shehe.
Kichwa kilipata mpasuko hata nisisikie zaidi. Nilitegemea ataniambia hapana, twende ukalale kwangu, lakini hilo halikuwa.
Basi shehe, usio na shida, huyu atalala na wenzake kwangu. Asante na uwe na usiku mwema shehe. Masud, utamsaidia shehe anapomwabudu Mola wake. Oh, usijali, twende huku sasa.
Alitoa maagizo kwa yule mwanaume huku akiongoza njia. Masud alikuwa kama upepo. Alishafika na kunishika mkono kuniongoza alipopataka. Mimi sikuwa na ujanja mwingine wowote sasa hivi zaidi ya kutazama mdomo wazi. Ruby aligeuka geuka asijue la kufanya katika wakati huu mgumu. Ni yeye aliyekuwa kwenye nafasi ya kufanya kitu muda huu. Alikuwa na nafasi ya kumuomba imamu dakika moja moja tu anishukuru na kuniaga, lakini hakufanya hivyo. Nami sikuweza kuingia kwenye akili yake nimkumbushe jambo hili. Nilikuwa naelekea alipopataka Masudi, lakini moyoni nilikuwa kwa Rubaiya. Aliniongezea sababu ya pili ya hasira dhidi yake usiku huu. Kwanza alikuwa anaondoka bila kufumbua walichoongea na mama yake. Laiti kama ningalijua alichomwambia mama yake, ningeamua kuondoka bila yeye. Lakini kwa kuwa sijui, nilipaswa kuondoka naye kurudi Mpanda. Tulipaswa tupange pamoja sehemu ya mwisho ya igizo hili. Yaani, muda gani tunakutana na anaondokaje kwa shekhe. Ni vitu nilivyomisi kwenye igizo hili. Laiti kama simu ile ya mwisho angeongelea pale, ningejua cha kufanya.
Huu ujinga ameutengeneza yeye mwenyewe, mjinga huyu.
Samahani shehe, kichwa kimeniuma ghafla. Naweza kupata sehemu niweke ubavu kidogo?
Niliamua kuwa mjanja, maana sasa sikuwa na namna nyingine. Na Sheikh Masudi alikuwa ananiongoza msikitini ndani.
Oh, pole. Haya, njoo ulale huku. Vipi nikubeba nalo?
Hapana, usingizi tu utatosha. Masudi alikuwa na haraka sana kama upepo. Nadhani akili yake ilifanya kazi sana kuliko kawaida. Masud alinipeleka katika chumba kimoja, akanionyesha eneo, nikalaza mgongo wangu chini. Hata sikutaka kujua kazi yake ni nini Masud, kama ni mlinzi ama ni sheikh. Mimi nilifumba macho, lakini mawazo ya kuniacha nilale usingizi. Muda ambao nilipaswa niseme asante Mungu, mimi nilikuwa na mlaumu Rubaya. Kulikuwa na dalili nyingi za kumwacha Rubaya mahala hapa. Roho mbaya ilizidi kujijenga moyoni na kushawishika kuachana naye. Kitu pekee kilichonipa nguvu ya hasira hizi ni simu ya mama yake.
Kwa nini aende akaongelee pembeni ikiwa plani yote nimepanga mimi? Basi ili mradi niliwaza juu ya mawazo. Muda mrefu hivi, baada ya kama ya saa moja alikuja Masud akajaribu kunisemesha, lakini sikuitika, nikajifanya nimelala 4 4 4.
Na yeye akaweka ubavu wake pembeni juu ya zulia. Ilipofika saa 9 usiku nadhani Masudi aliamka kuswali. Mimi nilikuwa bado niko macho, usingizi hauji na mawazo hayaishi. Japo kwa sasa hata sikuwa nawaza kitu cha maana. Mungu wangu. Niliamka haraka nikaketi, wazo jipya liliponijia kichwani. Vipi kama Malik ataamua kufanya safari usiku huu? Hili ndio wazo jipya ambalo sikuliwaza muda wote huu. Kama kweli alianza safari saa 6 usiku, angeweza kufika hapa saa 10 usiku. Hata akichelewa sana saa 11 alfajiri atakuwa amefika.
Nitakuwa nimemweka Ruby matatani mzee.
Nilijipa lawama kwa mara ya kwanza usiku huu baada ya lawama nyingi kumtupia Rubaya. Uhakika kwamba mimi hawezi kunipata ulikuwa 100 kwa 100. Lakini kumpata Rubaya ilikuwa ni jambo la sekunde tu.
Lazima nifanye kitu usiku huu.
Niliwaza nikiamka na kutoka nje. Ni Kifo Mkononi. Mtunzi na msimulizi wa simulizi hii ni Christian Edward.